Pole sana.
Nimeisha pola papa.
Hii ni mitihani katika mitihani ya dunia, na naamini wajukuu zako sisi wanao na Waislamu wenzako baada ya kukuona inshallah, naamini watakusaidia.
Ninaishukuru sana kukupata kwanza kwa kuniona, nimefurahika sana. Hata machungu iko mingi, lakini imepata roho ya kutulia. Juu tangia inaeneza mwaka sionaki wa kunituliza, lakini naona unanituliza.
Huyu hapa ni Bi Mariam Nyota, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umri wake ni miaka 85. Anaishi katika kijumba hichi na wajukuu zake watano hapa kambini Kanyaruchinya. Bi Mariam alijaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume, na mtoto wake huyo aliuawa mwaka mmoja uliopita na kikundi cha waasi mbele ya macho ya mama yake huyo.
Baba yabo alipigwa risasi siku tu ya kwanza ya vita, na ndio baba yabo alikufa. Mama kapata trouble mental mpaka leo hawa bote banajua tumuonake.
Baada ya mtoto wake huyo kuuawa, ambaye ndiye baba wa mayatima hawa, miezi michache baadaye mama yao pia alipata maradhi ya akili na kutoweka hadi hii leo hajulikani alipo. Bi Mariam ndiye mlezi sasa wa mayatima hawa. Kama mnavyomuona, hana nguvu, hata yeye mwenyewe anahitaji kulelewa.
Sitapona kama unaniachilia na baba toto nguvu kanini nitabeba hapa nakubabeba nashindwa tangia asubuhi ya banao. Ona huyu iko nalia njaa, sina kitu ya kumupatia. Anaita mama yake, sina mama yake. Anaita papa, mimi sina papa, nifanya niko tu hivi. Naomba msaada wa kila kitu banduku, fasi ya kuniweka na baba yatima, fasi nitaikala nabo wakunikamata tu nabo niende, kama nikuwa kama mtu wa kazi anikamate, mimi naishiwa, sina mbele sina nyuma, nateseka. Msiniachilie banduku, niko na magumu na baba toto. Mungu wangu mie huyu, Mungu, Mola unikumbuke, ukakumbuka wajani bengine na mimi unikumbuke, ukakumbuka bayatima unikumbuke na bayatima bangu. Mungu usiniachilie, mimi nateseka sana huku. Oh Mungu wangu.
Familia hii inapitia wakati mgumu sana, haina uhakika hata wa mlo mmoja kwa siku. Sasa hivi ni saa 11 jioni, ndo kwanza maharage yako jikoni. Kutwa nzima watoto hawa wameshinda na njaa. Na kuiteni ndugu wapenda kheri, tumchangie bibi yetu ili aweze kununuliwa kiwanja na kujengewa nyumba, apate kustirika na wajukuu zake hawa. Tuwapatie chakula, nguo na tuwasomeshe watoto hawa. Kumbuka, wema hauozi.